Haleluya, amen. Basi ndugu zangu wapendwa,
So, beloved brethren,
hii ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day of prayers.
Ukiona
If you see
dalili za upungufu,
the signs of the numbers being few,
hii ni hali
this is a state
ilitokea jana.
that happened yesterday.
Mtumishi wetu Emmanuel Kea Mzungu,
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
yeye ameenda kupumzika
he has gone to rest
siku ya jana.
yesterday.
Tumeenda kumhifadhi
We've gone to accommodate him,
na mazishi yake kamili
and the burial day
yatakuwa Jumamosi ijayo.
will be next Saturday.
Yatakuwa Jumamosi ijayo.
The next Saturday.
Atatolewa siku hiyo hiyo,
He'll be brought the same day
siku ya Jumamosi,
on Saturday,
na mazishi yatakuwa siku hiyo hiyo.
and the burial will be conducted the same day.
Tumepeleka huyo tukamhifadhi.
We've taken him to the mortuary.
Tumeamka leo tunataka kupanga mambo mengine,
We've woken up today, we want to plan for more things.
lingine likatokea tena
Then another one happened,
la muhimu tena.
another one very big.
Mamake Agripa,
Agrippa's mother,
dada wa Pascal Kazungu,
the wife to Pastor Pascal Kazungu,
yeye naye akalala tena mwendo wa saa 4.
she also passed on at around 10.
Hivyo yeye hajaenda kuhifadhiwa,
So she has not been taken to the mortuary yet.
lakini bila shaka leo leo tu
But undoubtedly today,
yeye hajajulikana ile siku yake ya mazishi,
they have not planned for the burial day.
mtajulishwa baadaye.
You'll be informed later.
Kwa hivyo washirika wote
So all the followers
na wahubiri walioko kule makanisani,
and all the preachers in churches,
mjue kiongozi wetu amelala
you should know our leader has passed on
na wageni watakuwako.
and the visitors will be there.
Kwa hivyo kama wahubiri,
So if the preachers
mjue tulikuwa tunaongozwa na nani
should know who used to lead us and he has passed on,
na yeye amelala. Ni haki yetu sisi sasa,
it's our right now.
wale wageni ambao watahudhuria,
All the visitors that will attend,
haya muhusishe nyinyi huko,
so involve them.
watu wajue kiongozi wa kanisa
People to know the leader of the church has gone to rest and we are his children.
amelala na sisi ndio watoto wake. Muwahusishe
Inform them,
washirika wajue,
the followers to know.
tulijue sisi sote, maana ni letu sisi sote.
Let's all know, because it belongs to all of us.
Ndio jana nikazungumza juu ya ugeni, roho ya ugeni.
That's why yesterday I talked about the spirit of a stranger.
Kumbe tuko hapa duniani,
So we are on earth here,
lakini sisi tuko safarini,
but us, we are traveling.
hatuna makao, hatuna ule mji wa kudumu.
We don't have a continual city.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna ule mji wa kudumu.
We don't have a continual home.
Kwa hivyo tusomee baba Mambo ya Nyakati wa Kwanza
So read for us First Chronicles
29:15.
29:15.
Kwa maana hili andiko tumezoea likisomwa,
Because this scripture, when it's read, we read in the burial places.
linasomwa mazishini, lakini Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
But the Bible says, every scripture with the breath of God deserves for the teachings and to endorse all people.
lafaa kwa mafundisho na kwa kuadibisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee hapo mahali.
Read for that place.
Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraja ya kukaa hapana.
For we are strangers before thee and sojourners, as were all our fathers. Our days on the earth are as a shadow, and there is none abiding.
Anasema kwani sisi tu wageni na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote,
He says, as we are strangers and the travelers, as all our fathers were.
tu kama kivuli duniani, wala taraji la kukaa
We are like the shadow on the earth, or maybe the hope to live more is not there.
hapana. Ikiwa ni asubuhi, unapata hichi kivuli chako hichi kinaelekea machweo ya jua.
If it is in the morning, you get your shadow is heading toward the sun.
Ikifika saa 6 kimerudi hapa miguuni kwako.
At noon, it goes back to your foot.
Ikifika saa 7 kimerudi mkono wa kulia, kinaendelea tena kurudi mashariki.
Then at 1, it goes back on your right side. It's going that way and going back to the east.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi wanadamu nasi tunaonekana kama kivuli namna hii,
Human beings too, we are seen as a shadow.
kama vile baba zetu walivyokuwa wakisafiri.
As our fathers used to travel.
Anasema sisi ni wasafiri, tuwasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote hapa duniani.
He says we are travelers. We are travelers. As all our fathers were on earth.
Uliamuka ukakuta babu yako, au hukumuona babu yako, uliona baba yako, au uliona ndugu zako.
You woke up and you never found your grandfather. You never saw your grandfather. You saw your father. Or maybe you saw your brothers.
Walienda wapi wale waliotangulia?
Where did they go? Those who preceded.
Walisafiri.
They traveled.
Na mtu yeyote aliye na safari anajiandaa kwa tiketi,
And anyone who has a journey is preparing himself every time because he'll travel.
maana atasafiri. Kwa hivyo anatafuta tiketi, maana ukiingia kwa gari utaona mtu anakufuata polepole,
So he's seeking for the fare. Because once you board a vehicle, you'll see one following you very politely.
conductor anakuitisha tikiti.
The conductor is asking for the fare.
Sasa ukimwambia nimeingia kweli, lakini nisaidie bwana, nilikuwa sina pesa sahihi, lakini nitakuletea.
So when you tell him, I've truly come in, but help me, man. I never had the money with me, but I'll bring the money for you.
Hata hana maneno, anafinya kengele, dereva anasimama, unaambiwa shuka bwana.
He doesn't speak much. He just press the button. The driver will stop the car. Then you'll be told to alight down.
Ukiendelea kumdadisi yule conductor,
Then if you continue to scrutinize him, the passengers will start shouting, you go down, you're delaying us.
unakuta wale abiria wenzako wanapiga kelele pale ndani, wewe shuka bwana, unatuchelewesha. Bwana, kama ulikuwa una safari uliingia kwa nini kwa gari?
How did you come in without the fare?
Saa hiyo unaweza kubahatika katokea mtu wa huruma akakulipia tikiti,
That time you may be lucky. One who is merciful and pay for you the fare.
au kama wote wakiwa kama wewe,
And if all are like you, you are lighted through shame.
unateremshwa kwa aibu. Na sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
And us, our residence and inhabitants is in heaven.
tikiti ya mbinguni ni utakatifu.
The fare to heaven is holiness.
Unatakiwa mtu kuishi kwa njia ya kuogopa dhambi,
You need to live in a way of fearing sin.
maana adui ya mtu duniani,
Because the enemy of the person on earth, the greatest enemy on earth with God, is sin.
adui kubwa ya mtu duniani na Mungu ni dhambi. Dhambi ndiyo adui ya mtu na Mungu.
It's sin that brings the enmity between your God.
Dhambi inakuzuia unapotoka hapa duniani usiende mahali Mungu yuko.
Sin hinders you when you depart on earth, not to go where God is.
Sasa adui mkubwa hapa duniani juu ya mwanadamu na Mungu ni dhambi.
So the greatest enemy on earth upon the human being and God is sin.
Uishi ukiogopa dhambi, ukifurahia utakatifu, weupe wa moyo.
You live fearing sin and delighting yourself in holiness, the brightness of the heart.
Mungu akaupenda huu ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
God loved the world and gave his only begotten Son, so that whosoever believeth on him should not perish, but have everlasting life.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Because God never sent the Son on earth to condemn the world, but the world to be saved through him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo roho ya ugeni,
So this spirit of being a stranger, if you know you're on earth and you're a traveler, all days in your life, you are living, amending, and preparing your ticket.
ukiwa unajua uko hapa duniani na kwamba wewe ni usafiri siku zote za maisha yako, unaishi ukitengeneza tikiti yako. Mgeni anauliza njia, mwenyeji ana haja ya kuuliza, popote anapajua, anajua kila kitu, maana yuko kwao, yeye ni mwenyeji.
A stranger is asking for the way. The inhabitant doesn't need to ask. Wherever, he knows everything. He knows everything. Because it's his place, he's an inhabitant.
Lakini mgeni utaona anafuata mwenyeji,
But a stranger, you'll see him as going to the resident. He tells him,
anamwambia watu wanaingia wapi?
where do people go?
Mahali pa kujisaidia.
A place to relieve themselves.
Oh, njoo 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 njoo.
Okay, come, I show you.
Anapelekwa, anaonyeshwa mahali pa kujisaidia.
He's taken. He's shown the place to relieve himself.
Huyo ni mgeni,
That is a stranger.
huyo hatapotea,
This one won't be lost
maana anapelekwa mahali kwenye hakika.
because it's taken to a place that is sure.
Lakini mwenyeji anaingia kila mahali, anaenda popote pale, hataki kuambiwa, anajua kila kitu.
But a resident gets everywhere. He's going wherever he wants. He doesn't want to be told. He knows everything.
Ndio nikasema jana, na tumuombe Mungu atuumbie roho ya ugeni, atuondolee hii roho ya wenyeji.
That's why I said yesterday, let's pray to God to create in us the spirit of a stranger and remove in us the spirit of inhabitancy.
Maana mwenyeji haulizi njia,
Because an inhabitant can't ask for the way.
mwenyeji anajua kila kitu,
The resident knows everything.
ana haja ya kuuliza njia hiyo.
Doesn't need to ask for the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenyeji hana haja ya kuuliza njia, anajua kila kitu.
A resident doesn't need to ask for the way. He knows everything.
Lakini kama unajua wewe ni mgeni, lazima utajihadhari,
But if you know you are a stranger, you must be very cautious.
lazima utajihadhari.
You must be very cautious.
Una lengo, njia ya kujiuliza,
You are asking for the way every time.
unauliza njia, unataka kuongozwa, unataka kuonyeshwa njia, unataka kufundishwa kila kitu,
You are asking for the way. You want to be guided. You want to be shown the way. You want to be taught every time.
maana unajua wewe mgeni, kwa hivyo hujui popote pale.
Because you know you are a stranger, so you don't know any place.
Ndio unaona yule mwanamke yule akisha kuolewa,
That's why you see that woman, once he's married,
usije ukamwambia yule mkeo,
lest you tell your wife,
hao wanawake nao ni kufatafata nyuma wanaume tu.
they are following men every time behind.
Basi yule wakati mwingi hapotei njia,
So that one, most of the time she's not lost.
anakaa nyuma yako. Kwa nini?
She's staying behind you. Why?
Wewe ndio ulienda huko kwao, ukaenda ukamchukua ukampeleka kwenu, yeye hapo anajua kwenu.
You're the one who went to their place. You went and brought her and took her to your place. She never knew your place.
Kwa hivyo alifuata nyuma, akakufuata nyuma mpaka mkafika kwale kwenu, tena bado yuko nyuma yako mpaka ukamwambia na tuingie hapa,
So she followed you behind. She's following you until you reach your place. And again, she's still behind you. And until you tell her, get here.
mkaingia,
Then she got inside.
akakufuata tena mpaka wewe mwenyewe ukamwambia keti hapa.
She followed you again until yourself, you told her, sit here.
Sasa tangu siku hiyo yeye ana dalili ya ugeni tu, hata akawa mtu mzima, hata ukazaa na yeye, mkitembea njiani unakuta yuko nyuma yako,
So from that day, she has this sign of a stranger. Even if she's so grown up, even if you give birth to her, you are walking on the way, you will find her behind you.
anakufuata wewe, ukiongozi wake.
She's following you. You are the leader to her.
Na kwa sababu hiyo hawezi kupotea njia, maana wewe ndiwe kiongozi unayemuongoza, anaenda kule unakoenda wewe.
And for that reason, she can't miss the way because you are the leader leading her. She's going where you are heading to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata amekuwa mtu mzima, ni mtu ana watoto, bado mkitembea yuko nyuma yako,
She's grown up truly. She's one with the children. She's still, when you're walking, she's behind you.
maana wewe ulienda kwao, ukaenda ukamchukua, ukamleta kwenu.
Because you went to their place, you brought her to your place, and brought her to your place.
Yeye alikufuata mpaka ukamwambia haya, kaa hapa.
She followed you till you told her, now sit here.
Sasa yeye hapotei njia, yeye kila afanyalo analitoa kwako, kila afanyalo analitoa kwako wewe.
So she'll never miss the way. Every time she does, she's brought to you. Whatever she does, she's taking from you.
Ndivyo Mungu anavyotaka tuwe na roho ya ugeni, kutafuta njia.
That's what God wants. This spirit of a stranger, seeking for the way.
Mbinguni watu wanaendaje?
How do people get to heaven?
Mbinguni wataingia vipi?
How will people enter to heaven?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wataingia vipi?
How will they enter?
Wanaingiaje?
How do they get in?
Tikiti ya mbinguni ni ipi?
The ticket to heaven, what is it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hutaangamia, hutaangamia.
You'll see, you won't perish. You won't perish.
Kwa hivyo yaliyotukuta Mungu aliyajua.
So whatever came upon us, God knew.
Sisi ndio tunashangaa.
We are the ones surprised.
Mambo mawili haya pamoja
These things happening together, they are surprising us.
yanatushangaza, lakini Mungu yeye hashangai,
But God is not surprised.
kwa kuwa lile lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lawezekana.
For whatever is impossible to human beings, to God it's very much possible.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa kuuliza njia,
One who is asking for the way, a traveler,
mtu msafiri anajua mimi ni mgeni tena msafiri, kwa kuwa sisi ni wageni na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote duniani.
knows I'm a stranger and again a traveler. For we are strangers and travelers, as all our fathers were on earth.
Mimi nilizaliwa na baba na mama, lakini mimi simjui baba yangu.
I was born by the father and mother, but I never knew my father.
Alikufa mapema nikiwa na miezi 4.
He died very early when I was 4 months old.
Kwa hivyo nilikuwa naweza kumjua kama yuko,
So I could not know whether he's there.
nikimwangalia namjua, lakini akitoka kidogo sina fahamu ya kumfahamu.
When I look at him, I could guess. But when he leaves a little bit, I could not discern him.
Kwa hivyo sina kumbukumbu na yeye kabisa,
So I don't have any memory with him at all.
na hawakuwa na uraibu wa picha ili nikaja nikaona.
And they never had this habit of taking photos for I to see him.
Kwa hivyo vile alivyopotea basi ikawa imeisha hivyo.
So the way he departed, that was it, the end of it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na miezi 4 peke yake.
I was 4 months old.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye akaondoka.
He's departing.
Shukurani ni kwamba hata ukaachwa na baba na mama, ile halijafanya wewe ufe.
The gratitudes are, even if you're forsaken by the father and the mother, that won't make you die.
Utainuliwa watu na Mungu wakulee mpaka uje uwe mtu mzima.
People will be raised by God to bring you up till you become an adult.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome Isaya 35
Read for us Isaiah 35,
35:8.
Isaiah 35:8.
Hatuna ibada ndefu leo
We don't have a long service today
kwa sababu bado tuna shughuli
because we still have some activities.
huku tumeweka vizuri,
We have the plans,
lakini huku bado
but not yet this side.
tuna shughuli ya jioni jioni.
We are still planning in the evening, so we won't have a long service.
Kwa hivyo hatutaendelea na ibada ndefu sana. Tusomee hapo mahali Isaya 35:8.
Read for us that verse. Isaiah 35:8.
Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo, na njia nayo itaitwa njia ya watakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those. The wayfaring men, though fools, shall not perish.
Anasema na hapo patakuwa na njia, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
He says, and there will be a way, and the way too will call be the way of holy.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio.
Those who are not clean will not pass by, but will be for the sake of those who travel.
Wajapoitwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Though they are called fools, they won't perish in that way.
Kule kusema mimi nilimwazia baba yangu hata kufa,
Saying, I thought ill of my father to die.
nilimlaumu, nilimhukumu.
I blamed him. I judged him.
Dunia ile ni ujinga.
The earth calls it to be stupid.
Mungu anasema ujapokuwa mjinga, kwa njia hiyo huwezi kupotea.
God says, though you are stupid, in that way you can't perish.
Hiyo njia hiyo haitakufanya upotee, maana ni njia ya wasafirio
That way won't make you to perish, because it is a way for the travelers going to heaven.
kwenda mbinguni. Watu walio na safari ya kwenda mbinguni wana njia inaitwa ya ujinga,
People have a journey to go to heaven. They have this way of stupidity, saying, I despise my father.
kusema nilimdharau baba yangu, nilimchukia baba yangu, nikamwona si kitu, nikamwona hana akili.
I hated my father and saw him nothing and valued him to be lacking understanding.
Mungu anasema
God says,
mjapokuwa wajinga, njia hiyo hamtapotea.
though you are stupid, you won't perish in that way.
Inakupeleka moja kwa moja mpaka kwa Mungu.
It's taking you straight away to God.
Na hapo patakuwa na njia, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
And there'll be a way there, and the way will be called the way of holiness.
Wasio safi hawapite juu yake, hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Those who are not clean will not pass by. They won't pass over it. But it will be for the sake of those people who travel. Though they are fools, they won't perish in that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawatapotea kwa njia hiyo.
They won't perish in that way.
Kusema nilidanganya baba yangu,
Saying, I lied to my father.
nilimlaumu baba yangu, nilimwibia baba yangu kitu chake.
I blame my father. I robbed from my father.
Kwa dunia unaonekana wewe ni mjinga, unajiaibisha, unaonekana wewe kumbe ulikuwa huna akili.
On earth, you sound to be very stupid. You are shaming yourself. You sound like to be lacking understanding.
Na Mungu anasema mjapokuwa wajinga hamtapotea katika njia hiyo.
And God says, though you are fools, you won't perish in that way.
Hiyo ni njia ya watu wasafirio wanaoenda mbinguni.
That is the way for the travelers, those who are heading to heaven.
Yesu alisema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni,
Jesus said, so in the days of stupidity, God pretended not to be seeing.
lakini sasa anaagiza watu wa kila mahali watubu.
But today, is commanding all people everywhere to repent.
Kwa nini?
Why?
Mungu amejiwekea tayari siku atakayowahukumu walimwengu
God has put already the days he'll judge the people righteously.
kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amejiwekea siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki.
God has put already the day to condemn the world righteously.
Kwa hivyo zile zilikuwa zamani za ujinga,
So those are the days of stupidity.
za kuona babako hana akili, kuona mamako hana akili,
That seeing your father has no understanding, seeing your mother to be lacking understanding,
kuwaibia, kuwalaumu, kuwahukumu.
robbing from them, blaming them, judging them.
Zamani zile zilikuwa za ujinga.
Those days, those were the days of stupidity.
Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anaagiza watu wa kila mahali watubu.
God pretended not to be seeing, but now he's commanding all people everywhere to repent.
Kwa nini?
Why?
Mungu amejiwekea tayari siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki.
God has set already a day to judge the world righteously.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amejiwekea tayari siku atakayowahukumu walimwengu
He has set already a day to command, to judge the world righteously.
kwa haki. Kwa hivyo wakati ule ulikuwa ukifanya,
So whatever you used to do,
yeye Mungu alizihesabu siku zile zamani za ujinga, akajifanya kama hazioni, lakini sasa anaagiza Watu wa kila mahali watubu.
God counted all those days. Those are the days of stupidity. Then he pretended not to be seeing. But now he's commanding All people everywhere to repent.
Ndio Isaya anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
That's why Isaiah says, and there will be a great way, and the way will be called the way of holiness.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Those who are not clean will not pass over it. But it will be for the sake of those people who travel. Though they are fools, they won't perish on that way.
Hawapotei.
They'll never perish.
Inaonekana njia ya ujinga, lakini hawapotei wale wasafiri.
It sounds to be a way of stupidity, but they'll never perish, the travelers.
Ndio Mambo ya Nyakati yanatuambia wazi, kwani sisi tu wageni na wasafiri
That's why the book of Chronicles tells, but we are strangers and travelers,
kama walivyokuwa baba zetu wote,
as all our fathers were.
tu kama kivuli duniani,
We are like the shadow on earth.
wala taraji la kukaa hapana.
The hope to abide is not there.
Kwani sisi tu wageni na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote duniani, tu kama kivuli duniani, wala taraji la kukaa hapana.
For we are strangers and sojourners, as all our fathers were on earth. We are like the shadow on earth, and the hope to abide is not there.
Kwa hivyo wewe ukiwa msafiri, mgeni tena msafiri, lazima unatafuta utasafirije, utasafiri vipi, utaendaje, watu wanaendaje kwa Mungu, watu wanaendaje kwa Mungu.
So if you're a traveler, a stranger, and again a traveler, you must be seeking, how will you travel? How will you travel? How will you go by? How do people go to God? How do people go to God?
Unatafuta ile njia inayofanya watu wakamuona Mungu, nawe unaitafuta njia hiyo.
You are seeking for the way that made people to see God. You're also seeking for the same way.
Maana mgeni hapa duniani,
Because a stranger on earth,
huna mji udumuo.
you don't have a continual city.
Maisha yako yote uko hapa, kama vile unavyoenda Uganda.
You all your life, you are here as you go to Uganda.
Ukishakuingia Uganda, unaishi kule kwa siku walizokupa wale wenyewe.
Once you get to Uganda, you are living there for the days the owners have located you to stay.
Sasa unasikia una raha kabisa, unaona hakuna mtu anaweza kudhuru.
So you feel so rejoiceful. You feel no one can harm you.
Lakini zile siku ulizopewa zikianza kukaribia kuisha, moyo wako unaanza kuwa na wasiwasi, maana mpaka kwa ziongeze hizo siku ndio uendelee kuwa huru tena.
But the days you are located, once they're expiring, your heart is worried. Because you need to increase the days. That's why you'll be free from that.
Kwa hivyo mgeni hana uhuru, maana hayuko kwao.
So a stranger has no freedom because it's not in his place.
Siku zote ana kitu na kilinda
All the days is securing,
siku alizopewa.
the days is located to live.
Na sisi tunajua tuko hapa duniani, tumepewa na Mungu, na mpaka ya siku zetu
And we know we are on earth. We've been given by God, and we have the limit for our days.
zitakuja kukoma.
They'll come to an end.
Ndio tunaishi, unatakiwa uishi ukijua una kuishi kwa milele duniani.
That's why you are living. You need to live knowing you don't live forever on earth.
Huishi milele.
You don't live forever.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huishi milele.
You don't live forever.
Unatengeneza njia ili siku ile itakapokuja ikukuta uko tayari, una tikiti, umejitakasa, umejisafisha moyo wako.
You are mending away so that when the day comes to find you ready, you have the fare. You have cleansed yourself. You've cleansed your heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajitakasa, umejisafisha moyo wako, Yesu akukute uko tayari.
You are cleansing yourself. You've cleansed your heart. Jesus to find you ready.
Maana aliahidi ameenda kutuandalia makao.
Because he promised he has gone to prepare a dwelling place for us.
Baada ya kutuandalia, anarudi tena atukaribishe, ili mahali alipo yeye nasi tuwepo hapo, ili tukautazame ule utukufu Mungu Baba aliyompa tukauone pamoja.
After preparing the place for us, he'll come back again and welcome us so that where he is, we also stay the same. So that we hope for the glory that the Father gave him, we see together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up.
Nilisema leo hatuna ibada ndefu.
I said today, we don't have a lengthy service.
Faraja ndugu zangu,
Comfort, brethren.
moyo wa ugeni.
The heart of a stranger. Moment.
Kwa hivyo tufunge macho na tuwaombee ndugu zangu, tuwalilie kabisa.
So let's close our eyes and pray and cry for them.
Baba, ninakushukuru jioni ya leo kwa upendo wako mkuu Bwana. Tazama tumekuja mbele zako Bwana, familia hii ya mwanzilishi wako Bwana, familia ya mtumishi wako Bwana, pigo lilioingia katika mji wao Bwana, ni wakati mgumu huu, ni wakati mgumu kwa wao Bwana. Fariji, tia faraja Bwana ndani ya mioyo yao Bwana, tia faraja Bwana, tia faraja ndani ya mioyo yao Bwana, tia nguvu Bwana, kavivie mioyo yao Bwana. Bwana katie faraja, kafariji mioyo yao Bwana. Familia ya mtumishi wa Mungu, familia ya mwanzilishi wako Bwana, ukatie faraja Bwana, ukatie faraja Bwana, ukatie faraja Bwana, ukatie faraja, ukatie faraja mioyoni mwao Bwana, uwatie nguvu Bwana, uwatie nguvu Bwana, uwatie nguvu Bwana, uwatie nguvu.
Bwana uwatie nguvu. Bwana uwatie nguvu. Bwana uwatie nguvu wakati huu ulio mgumu kwao. Bwana kawatie nguvu. Bwana kavivie mioyo yao. Bwana katie amani ndani ya mioyo yao Bwana. Ndani ya mioyo yao Bwana. Bwana katie amani ndani ya mioyo yao. Bwana fariji. Bwana tia faraja Bwana. Bwana tia faraja familia hizi mbili. Bwana katie faraja. Bwana kafariji Bwana. Bwana kafariji Bwana. Bwana kafariji Bwana. Bwana tia faraja ndani ya mioyo yao Bwana. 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 Ukatie faraja Mungu wa mwanzilishi. Ukatie faraja mioyoni mwao. Bwana ukawafariji Bwana. Bwana ukawafariji Bwana. Bwana ukawafariji Bwana. Bwana ukawafariji Bwana. Bwana ukatie faraja mioyoni mwao. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru Baba. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Ninakushukuru Kristo Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa hiyo faraja. Ninakushukuru kwa hiyo faraja. Ninakushukuru kwa hiyo faraja. Ninakushukuru Bwana Yesu. Naamini Bwana umetia faraja familia hizi. Naamini Bwana umetia faraja Bwana. Umewafariji mioyo yao. Umewatia nguvu Bwana. Umewatia nguvu Bwana. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru Bwana. Ninakushukuru mwana wa Mungu. Ninakushukuru mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru mwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninakushukuru mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante mwana wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Naomba mpatieni chombo Pastor Mangale
I ask you to give the microphone to Pastor Mangale to close the service with a prayer
atufungie ibada hii ya maombi kwa kurudia faraja ile ile.
and repeat the same comfort.
Shukuru Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Nashukuru kwa jioni njema, kwa sababu Mungu wetu umetufariji hakika Bwana, kwa hilo neno ambalo umempa mnenaji jioni ya leo, kwa maana mioyo yetu Baba imeenda mbali, imezimia kwa yale yote ambayo Mungu ametokea, lakini kwa neno lako Bwana naamini Mungu wa mwanzilishi umeponya kanisa lako Bwana. Angalia Baba, umetuona sisi ni wenyeji, tunakaa katika dunia hii kama wenyeji, na sisi tuwageni mbele zako ee Mungu. Baba, asante kwa maana umetuponya kanisa lako Baba na roho ya wenyeji, na naamini Mungu Baba, hakika kanisa lako umelipa roho ya ugeni, kuishi kama wageni katika dunia hii, ili kwamba tukaweze kuona hayo mema yako Mwokozi. Baba, asante. Naomba ee Mungu wetu kaitulize nyumba mama yetu mwanzilishi wakati mgumu. Ee Mungu Baba, angalia Baba, wakati huu ni mgumu ee Mungu kwa nyumba mama mwanzilishi na kanisa zima na nyumba ya mtumishi wako. Wakati huu Mungu ni mgumu Baba, angalia mioyo yao Bwana imezimia kwa yale yaliyotokea. Ee Mungu Baba, naomba ufariji nyumba hizo zote Baba, watulize mioyo watu wako ee mfalme wa amani, na kanisa lako ee Mungu kalifinike na ukalitulize na utukufu wako Baba. Mwokozi, asante, katufumue kwa amani, katulaze kwa amani, nikiomba nikiamini Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Bwana atubariki sana.
May the Lord bless us so much.
Amen.
Amen.